Na situation nyingine lazima ujipange. Hii ni issue ambayo umeona hiyo closet, hiyo ni closet kabati, amewekewa dryer and washer. Mwenyewe hakupenda katika kile chumba ambacho kilikuwa dryer and washer, wao wamekifanya kuwa ni chumba, na hii closet ambayo ya vyombo sijui nini nguo wamekifanya kuwa ni laundry, ili kile kumbe kichumba. Kwa hiyo hii ilikuwa kama vile ni sehemu ya laundry. Mwenyewe hajapenda. Sasa anataka pipe zote tuzihamishie huku kwenye chumba, na hiyo kwenye chumba yabidi kuzileta dryer, washer pamoja na sink. Sasa tutafanyaje mpaka kuzileta hapo? It's a big process. Naomba muangalie mwanzo mwisho wa video jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo hicho chumba tutakiweka dryer, washer pamoja na sink. Ninakuja hapo sasa. Cha kufanya hapo ni kukata drywall, kuzikata 2x4 ili kupitisha PVC pipe za maji ya moto na baridi kupita, pamoja na umeme wa 240 na 110 ili kuweka outlet ya washer pamoja na dryer. Kwa hiyo sisi tunachofanya hapo ni kuziswitch na kuzileta katika hichi chumba kikubwa kipate kuwa laundry kama mwenyewe alivyosema before was a laundry. Vile vile mwenyewe kataka kuweka laminated floor kwa sababu hiyo ni carpet, hajapenda na huwezi kuweka carpet katika chumba ambacho cha laundry ama kitchen. Kwa hiyo tunaitoa carpet tunaika laminated. Kwa hiyo sisi tunachofanya sasa hivi ni kufanya process. Tafadhali tuangalie mdogo mdogo. Hiyo ni drain, tunapima namna gani Starlet Mamene hapo Kichai anapima namna gani ya size ya kukata drywall, tuende kukata kule ili pipe zipate maji ya maji moto, maji baridi zije kuletwa hapa. Yani tunakirudisha chumba kiwe tena laundry na ile closet iwe closet kama kawaida. Tuangalie ni mdogo mdogo mwanzo mpaka mwisho, namna gani tunavyo change na tunavyofanya ile exactly what mwenyewe anavyotaka. Huyu ni Abu Shatri kutoka all the way Washington DC. Don't forget subscribe, share, like and hit the bell to get notification kwa vipindi vyetu vijavyo. Asanteni sana kwa kutuangalia, tunashukuru sana.